Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amesema mabadiliko ya tabia ya nchi si nadharia bali ni uhalisia unaoendelea kuathiri maisha ya watu duniani kote. Askofu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Dayosisi ya Kati, Dr. Cyprian Hilinti amesema shule zinazomilikiwa na kanisa zinaendelea kuwa nguzo muhimu katika kukuza elimu bora, maadili na uongozi. Waziri Mkuu Dr. Mwigulu Lameck Nchemba amesema serikali itaendelea kufanya mageuzi ya sera zinazogusa moja kwa moja maslahi na ustawi wa maisha ya wananchi. Na Rais mteule wa Uganda Yoweri Museveni amewasilisha ombi kwa Mahakama Kuu ya Uganda kupuuza pingamizi lililowekwa dhidi ya uchaguzi wake wa urais. Na habari za sasa, mtazamaji wa Upendo TV, nikukaribishe kutazama habari ya kutwa nzima. Jina langu ni Julian Sikawiche, nitakuletea hapa habari za kitaifa na habari kutoka mataifa mbalimbali, na hapo baadaye basi utakujia hapa utabiri wa hali hewa kutoka Mamlaka Hali Hewa Tanzania TMA. Na tuanze na habari hii kutoka kule visiwani Zanzibar. Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amesema mabadiliko ya tabia nchi si nadharia bali ni uhalisia unaoendelea kuathiri maisha ya watu duniani kote, na kwamba upandaji wa miti ni mojawapo ya njia mahususi na endelevu za kukabiliana na changamoto hizo, akisisitiza kuwa mti unaopandwa na kutunzwa leo una mchango mkubwa katika kuleta mvua, kuhifadhi vyanzo vya maji, kulinda ardhi kwa ajili ya uzalishaji wa chakula na kuimarisha ustawi wa wananchi kwa sasa na vizazi vijavyo. Amesema hayo wakati akizungumza na wananchi katika eneo la Bungi Kilimo, mkoa wa Kusini Unguja, ambapo amesema athari za mabadiliko ya tabia ya nchi zinaonekana wazi kupitia kuongezeka kwa ukame, mvua zisizotabirika, mafuriko makubwa, ongezeko la joto pamoja na kuongezeka kwa kina cha bahari, na kwamba uhifadhi wa mazingira ni miongoni mwa nguzo muhimu za kuleta utekelezaji wa Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2050.
Upandaji wa miti ni moja kati ya njia mahsusi za kukabiliana na athari hizi, lakini pia mti unaopanda leo na kuutunza leo utaleta mvua siku zijazo, utaifanya ardhi iwe salama kwa uzalishaji wa chakula, itahifadhi vyanzo vya maji na kufanya nchi iwe na maji ya kutosha, lakini pia ni ustawi wa wananchi wanaokuja mbele yetu, wa vizazi vinavyokuja mbele yetu. Ndugu zangu, tunapopanda miti leo hatufanyi kama ni sherehe tu, bali tunatekeleza kwa vitendo ajenda ya 2030 ya malengo ya maendeleo endelevu, yani SDGs, na hususan lengo namba 13 la kuchukua hatua dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi kwa kupunguza madhara ya mabadiliko ya hali ya hewa na kuongeza ustahamilifu wa jamii zetu.
Ameongeza kuwa kwa makisio ya idadi ya watu kufikia milioni 70 katika miaka ijayo, endapo Watanzania milioni 30 watapanda mti mmoja kila mwaka na kuutunza hadi ukue, taifa litakuwa na ongezeko kubwa la miti na mazingira endelevu.
Vile vile kimataifa, nchi yetu ni sehemu ya juhudi za dunia za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi kupitia mikataba mbalimbali ya tabia nchi, kupitia mikataba mbalimbali ya kimataifa ikiwemo mkataba wa Paris unaosisitiza nchi kuchukua hatua za pamoja za kupunguza hewa ukaa na kuongeza uwezo wa kukabiliana na athari za tabia nchi.
Wakati huo, Waziri Mkuu Dr. Mwigulu Lameck Nchemba katika kumuunga mkono rais ameshiriki zoezi la upandaji miti mbele ya ofisi ya Waziri Mkuu Mlimwa jijini Dodoma, ambapo pamoja na kumpongeza rais ametoa wito kwa Watanzania kuadhimisha siku zao za kuzaliwa kwa kupanda miti.
Rai kwa Watanzania wote tunapokuwa, kwa sababu sote tunazo hizi birthday, tunapokuwa na jambo la kukumbuka la aina hii, tufanye kitu kinachoweka alama na manufaa kwa watu wengine, kwa watu wengine na viumbe vingine kama hiki ambacho kimefanyika leo. Happy birthday Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan.
Aidha, zoezi la upandaji wa miti limefanywa pia na viongozi wa ngazi mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini, ikiwa ni pamoja na kumuunga mkono rais wakati akiadhimisha siku hiyo ya kuzaliwa.
Tukitoka huko visiwani Zanzibar, basi tuelekee moja kwa moja kule mkoani Singida. Askofu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Dayosisi ya Kati, Dr. Cyprian Hilinti amesema shule zinazomilikiwa na kanisa zinaendelea kuwa nguzo muhimu katika kukuza elimu bora, maadili na uongozi wenye maono wa kizazi cha sasa na kijacho. Huyu hapa James Stanley na undani wa taarifa hii.
Askofu Hilinti ametoa kauli hiyo wakati wa hafla ya uzinduzi wa shule ya sekondari ya wasichana Bishop Regina inayomilikiwa na dayosisi hiyo. Katika hotuba yake amesema kuwa uwekezaji wa kanisa katika elimu ya wasichana ni njia muhimu ya kuimarisha si tu elimu bali pia heshima na ulinzi wa haki za binadamu.
Na shule zetu tunazozijenga zinamsaidia Mtanzania, sio kanisa tu la Kiluteri. Tumejenga seminari kule Kiomboi katika wilaya ya Iramba, ndio imekuwa shule pekee yenye ufaulu wa 100%. Lakini kwenye GPA imekuwa ya pili kiwilaya, Tumaini ni ya kwanza. Na hapo wanafunzi walianza darasa Baba Mkumbo mwezi wa 5. Na hii itamfaa Mtanzania.
Akizungumza katika hafla hiyo, mkuu wa mkoa wa Singida Halima Dendego amelipongeza Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania kwa mchango wake katika sekta ya elimu. Amesema uwekezaji huo unapana fursa za elimu bora kwa wasichana na kusaidia juhudi za serikali katika kuboresha miundombinu na mazingira ya ujifunzaji.
Bado Tanzania ina wasichana wengi sana. Tukiangalia kwenye sensa, 51% ni sisi dada zenu, mama zenu, watoto wenu wa kike. Kwa hiyo hapa tumeanza na shule ya sekondari ya wasichana, lakini nakiona chuo kikuu kijacho katika eneo hili. Nakiona tutasaidiana na Baba Askofu. Tuna kila sababu ya kufanya hivyo.
Kwa upande wake, Askofu Regina Hasnali kutoka Kanisa la Kilutheri nchini Marekani amesema elimu ya msichana ni nyenzo ya usawa, maendeleo ya haki za binadamu. Amesisitiza kuwa kumwezesha msichana kielimu ni kuwekeza katika familia, jamii na taifa.
We are especially happy to celebrate the ways that you are lifting up young girls and women.
Na sana sana tumefurahi kuona jinsi mnavyowainua mabinti na wasichana.
When I was a small child, many people made sure I had a good education.
Mimi nilivyokuwa mtoto mdogo, kuna watu wengi ambao walihakikisha niwe na elimu nzuri.
And we are so pleased to partner with you in making sure girls in the Central Diocese have the same.
Na tumefurahi sana kushirikiana nanyi kuhakikisha kwamba wasichana mabinti wa Dayosisi ya Kati wana hiyo fursa kama nilivyokuwa nayo.
Nao wadau wa sekta ya elimu wamesema uwekezaji wa kanisa katika elimu ya wasichana ni hatua muhimu katika kupunguza pengo la kijinsia na kuongeza ushiriki wa wasichana katika elimu ya juu. Wamesema shule ya wasichana kama Regina ni mfano wa ushirikiano wenye matokeo chanya kati ya taasisi za dini, serikali na jamii katika kukuza maendeleo ya elimu nchini na kimataifa.
Kama manispaa tunawapongeza, tunawapongeza, tunawapongeza na tunawatakia heri zote tisa ziwe katika kanisa.
Ninawapongeza kwa maono makubwa ya kuwahudumia wananchi na watu wote bila kujali dini, kabila, rangi au jinsia. Na nina historia na kanisa hili. Yake ni kutoa huduma kwa wananchi, ikiwepo huduma ya elimu, kuhakikisha kila mtu anajua kusoma na kuandika, kila mtu anapata elimu. Sasa hao mnaokusanya hapa leo mmepunguzia serikali mzigo, na hii ni jambo kubwa sana. Baba, tunaongeza tena.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Singida, mimi ni James Stanley, Upendo TV.
Naam, basi tukitoka huko Singida tukite kambi wakati huu makao makuu ya nchi jijini Dodoma. Waziri Mkuu Dr. Mwigulu Lameck Nchemba amesema serikali itaendelea kufanya mageuzi ya sera zinazogusa moja kwa moja maslahi na ustawi wa maisha ya wananchi, huku akisisitiza kuwa pia haitavumilia watendaji wa serikali wanaotoa visingizio, wasiowajibika na wenye hulka ya kufanya kazi kwa mazoea, ujanja ujanja na kutoa taarifa za michakato badala ya majibu yanayotakiwa. Amesema hayo bungeni wakati akitoa hoja ya kujadili hotuba ya Rais aliyoitoa jijini Dodoma wakati akizindua Bunge la 13 Novemba 14 mwaka 2025, ambapo amesema Rais alitoa maelekezo na kubainisha changamoto pamoja na majukumu yanayotupasa kuyatekeleza na kushirikiana na wananchi kwa wadau wengine wa maendeleo.
Kwa kutukumbusha maeneo ya jumla aliyoyazungumzia Mheshimiwa Rais yalihusu uchaguzi mkuu, muungano, uchumi na uwezeshaji wananchi, kukuza sekta binafsi, wanawake, huduma za kijamii, afya na elimu, sekta za uzalishaji yani kilimo, mifugo, uvuvi, viwanda, madini, utalii na uwekezaji, sekta wezeshi yani nishati, ujenzi, uchukuzi, tehama, mazingira, habari, utamaduni na michezo. Pia mambo ya nje, ulinzi, usalama, uwajibikaji na utawala wa sheria.
Wakitoa maoni hayo, baadhi ya wabunge pamoja na kupongeza hotuba hiyo ya rais, wamehimiza mikakati zaidi katika sekta ya utalii na kusisitiza umuhimu wa bima ya afya kwa wote, huku wakiwaomba vijana kutumia fursa za mikopo ambazo zinatolewa na serikali na kuachana mikopo ya kausha damu.
Mwanzoni wakati naanza niliungana na Mheshimiwa Rais kutoa pole kwa Watanzania ambao kulingana na madhara ambayo tuliyapata tarehe 29. Mheshimiwa Naibu Spika, natambua ni hamu ya Watanzania lakini hamu ya wabunge wa bunge hili kwamba kama sehemu ya wawakilishi wa wananchi tupate nafasi ya kutosha ya kutoa mchango wetu na kujadili kwa kina jambo hili lilotokea tarehe 29 Oktoba. Lakini hamu hii ya kwetu, Mheshimiwa Naibu Spika, imeshatanguliwa na busara na nia njema ya Mheshimiwa Rais.
Ombi langu kwa wadau na wananchi wa Tanzania, ahadi hii ya kuwa na katiba mpya haitaweza kufikiwa kama tutaendelea na mtindo wa mwaka 2014 wa watu kususa, kukejeli na kutokuheshimiana. Ili kufikia lengo hili, ni lazima tujenge umoja wa taifa letu, tuwe na msingi, tuheshimiane ili tuweze kuandika katiba ambayo Mheshimiwa Rais ameahidi kwenda kuiandika.
Katika nia na dhamira hiyo hiyo njema kwa ajili ya kukuza uchumi wetu, Mheshimiwa Mwenyekiti, kumekuwa na migogoro mingi ndani ya nchi yetu isiyomalizika. Tukuombe Mheshimiwa Waziri Mkuu, migogoro isiyomalizika inayopoteza muda na gharama nyingi wa Tanzania wanatumia kwenda kutafuta suluhu ya migogoro hii.
Mkutano huo umetanguliwa na kipindi cha maswali ya bunge kwa serikali, ambapo baadhi ya wabunge waliopata nafasi ya kuuliza wametaka kujua mipango ya serikali katika kumaliza changamoto ya miundombinu katika baadhi ya maeneo ili kurahisisha huduma za usafirishaji kwa wananchi pamoja na kuchochea maendeleo. Na tukitoka huko jijini Dodoma, basi tuelekee kule moja kwa moja mkoani Arusha. Makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Tumaini Makumira, Mchungaji Profesa Faustin Mahali amesema kuwa michezo ni nguzo muhimu katika kuunganisha wanafunzi, kudumisha upendo na amani pamoja na kuboresha afya za wanafunzi ili kuongeza ufanisi katika taaluma na ujifunzaji katika chuo hicho. Tuungane na Elihuruma Chao kutoka huko mkoani Arusha na habari zaidi.
Ameyasema hayo wakati akifungua mashindano yaliyoandaliwa na TUMA yajulikanayo kwa jina la Chancellor Cup yanayowahusisha wanafunzi wa vitivo vyote vilivyopo chuoni hapo, lengo ikiwa ni kuimarisha afya na kuwaunganisha wanafunzi wa chuo hicho kilichopo mkoani Arusha. Amesema kuwa chuo hicho kimeendelea kuboresha mazingira ya ujifunzaji, kwani kupitia michezo wanafunzi wanapata fursa ya kufahamiana na kubadilishana uzoefu wa kitaaluma kulingana na fani wanazozisomea, ikiwa ni pamoja na kujenga mashirikiano mazuri baina ya jamii inayokizunguka chuo hicho.
Sisi kama viongozi tutahakikisha kombe hili linaendelea na linadumu daima. Ninawatakia wote hamasa, lakini zaidi sana mwisho wa siku mjue michezo hii inatutangaza sisi kama Chuo Kikuu cha Tumaini Makumira. Kwa hiyo twende na huo ujumbe kwamba michezo kwa ajili ya kuimarisha mwili na afya, kwa ajili ya kuperform katika masomo na katika nyanja zote.
Mlezi wa wanafunzi chuoni hapo Joseph Mbawala ameeleza manufaa yanayopatikana kupitia michezo hiyo, ikiwa ni pamoja na wanafunzi kutimiza wajibu wao Kwa wakati.
Imekuwa ni tamaduni yetu na mashindano haya yanajenga afya za wanafunzi, lakini vile vile yanaongeza umoja na mshikamano baina ya wanafunzi na anafanya wanafunzi waweze kuwa vizuri kwenye kufikiri, kuwaza na kufanya maamuzi mazuri katika masomo yao na mitihani yao kwa ujumla. Kwa hiyo yamekuwa ni mashindano yenye maendeleo au yenye faida kubwa sana kwa wanafunzi na wamekuwa wakiyafurahia sana. Na mara nyingi wamekuwa wakikaa wakifikiria mashindano yajayo ya Chancellor Cup yatakuwaje na wajipangeje. Kama ulivyoona mwaka huu imekuwa bora zaidi ya mwaka jana. Michezo yote inawafanya wao waweze kutengeneza afya zao ziwe nzuri na inawafanya akili waweze kufikiri vizuri na waweze kuwajibika vizuri katika masomo yao.
Rais wa chuo hicho Jovian Katundu pamoja na makamu wa rais Upendo Lucas wameeleza kuwa hamasa ya ushiriki imekuwa kubwa kwa wanafunzi wa vitivo vyote.
Yanajumuisha wanafunzi wote, na mimi kama rais wa serikali ya wanafunzi naendelea kutoa wito kwamba wanafunzi wetu tujiandae kushiriki mashindano haya tukiwa na nidhamu na kucheza, kwa sababu tukiamini kwamba michezo ni furaha, michezo ni afya, michezo inatuunganisha. Tazama, ni tukio kubwa ambalo tunaelekea pia katika kukaribisha mwaka wa kwanza waliofika kwa mwaka wa masomo 2025-26. Kwa hiyo itakuwa ni wakati mzuri kabisa wa kufahamiana, kukutana uwanjani na kuweza kucheza na kufurahi kwa pamoja, huku tukiwa washindi na kutafuta ushindi na vikombe pia na michezo, kwa michezo yote ambayo imeandaliwa kwa mwaka huu.
Vile vile michezo inatusaidia kuondoa stress. Watu wanapokuwa wanafurahi, wanacheza, wanaimba, wanashangilia, wanafurahi. Baadaye hata wakienda darasani kusoma wanakuta akili imekaa sawa, wanaweza kupokea kile ambacho kinafundishwa. Maana tunajua michezo ni dawa mpaka hii Chancellor Cup itakapoisha pale tarehe 6, na tunaendelea kuwakaribisha na wengine ambao hawajaweza kufika siku ya leo wajumuike pamoja nasi.
Mashindano hayo ya Chancellor Cup hufanyika kila mwaka ambapo kwa mwaka huu yatahitimishwa Februari 6.
Kutoka katika viwanja hivi vya Chuo Kikuu cha Tumaini Makumira, mimi ni Elihuruma Chao.
Asante sana mwandishi wetu Elihuruma Chao. Basi turejee tena kule mkoani Shinyanga. Mtu mmoja amefariki dunia na wengine 12 kujeruhiwa kufuatia ajali mbaya barabarani iliyotokea asubuhi ya leo katika eneo la Mnadani, kata ya Tinde, halmashauri ya wilaya ya Shinyanga mkoani Shinyanga. Ajali hiyo imehusisha basi la abiria la kampuni ya Kisire lenye namba ya usajili T229 EEL lililokuwa likitoka Kahama kuelekea Mwanza kugongana uso kwa uso na roli la mizigo iliyokuwa likibeba shehena ya mchele kutoka Dar es Salaam kwenda Rwanda lenye namba ya usajili RAE 849N. Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa polisi mkoa wa Shinyanga SACP Janet Magomi amesema alifariki ni dereva wa lori hilo, huku majeruhi 12 wakikimbizwa katika hospitali kwa ajili ya kupatiwa matibabu. Amesema kati ya majeruhi watano wapo katika hali mbaya na wanaendelea kupatiwa huduma ya dharura chini ya uangalizi wa madaktari bingwa kutoka katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Shinyanga, huku wengine 7 wakipatiwa matibabu katika kituo cha afya cha Tinde.
Chanzo cha ajali ni uzembe wa dereva wa basi la Kisire kuto kuchukua tahadhari kwa watumiaji wa barabara, ambapo alikwenda zaidi ya kulia barabara bila kuchukua tahadhari kwamba mbele yake kuna lori ambalo linakuja. Huu ni uzembe mkubwa sana, na Jeshi la Polisi mkoa wa Shinyanga tunapenda kusema kwamba hatutasita kuchukua hatua kali dhidi ya dereva huyu na madereva wengine wote ambao wanakwenda kusababisha madhara makubwa kwa hawa raia, kwa sababu huyu dereva mmoja kama nilivyokwisha kusema kapoteza maisha na wengine ni majeruhi. Kwa hiyo nitoe onyo kali kwa madereva ambao ni wazembe, tutawafungia leseni na wengine tutawafikisha katika vyombo vya sheria. Hali hapa Tinde inaendelea kuwa salama na tunaendelea kuimarisha usalama kwa sababu eneo hili leo ni mnada na tunaendelea kuyaondoa haya magari barabarani ili kuhakikisha kwamba shughuli nyingine za usafirishaji zinaendelea kama kawaida.
Haya basi, mtazamaji wa Upendo TV, tuendelee kuwaombea majeruhi, lakini pia tuwape pia pole kwa ndugu waliopoteza mpendo wao. Tuendelee basi kusonga mbele tukiangazia habari. Walimu wakuu wa shule za awali na msingi zinazomilikiwa na kanisa wamekutana jijini Arusha kuangalia namna bora ya kuendelea kuboresha taaluma sanjari na kuzingatia masuala ya maslahi ya watumishi katika sekta ya elimu.
Akizungumza mara baada ya ufunguzi uliofanywa na askofu wa kanisa la Anglican Diocese ya Mount Kilimanjaro, Dr. Stanley Otai, mkurugenzi wa Tume ya Kanisa ya Huduma za Kijamii CSSC, Makoe Wangeleja, amesema malengo yao ni kuboresha huduma katika taasisi ya kanisa, ikiwemo kuangazia mitaala mipya na maslahi ya walimu.
Tunajua dhahiri kwamba mambo mengi yamebadilika, lakini pia sera za elimu na mafunzo za nchi zimebadilika. Mitaala ya nchi pia imebadilika, lakini pia teknolojia ya TEHAMA nayo inazidi kukua. Kwa hiyo ina maana inaangalia maeneo hayo, na maudhui yetu tumeyaweka kwenye nani moja kwamba tunataka kuboresha ubora wa elimu.
Naye mwalimu mkuu wa shule ya awali Njombe Junior Alphonse Ngwembele amesema kuwa mkutano huo unatoa uwanja mpana wa kujadili mambo mapya yanayotokea katika sekta ya elimu na mwongozo unaowaongoza katika usimamizi wa elimu katika taasisi ya kanisa.
Upande wa elimu umekuwa na mabadiliko kama sasa ambavyo tunakwenda na mtaala mpya. Mtaala huu mpya ili uweze kuwa na ufanisi katika utekelezaji wake, manake unatuhitaji walimu tuweze kupata elimu hiyo na tuweze kupata maelekezo mapya hayo na kuweza kujadiliana kwa pamoja ili tuone jinsi ambavyo tutakwenda kuboresha elimu katika shule zetu. Taasisi za kanisa ambazo ziko chini ya makanisa yaliyoko chini ya CCT pamoja na makanisa yaliyoko chini ya TEC zimekuwa zikitoa elimu, ni wadau katika utoaji wa elimu katika nchi yetu na wamekuwa wakijitahidi kutoa elimu iliyo bora, lakini tunahitaji kuboresha hiyo elimu kila siku.
Kwa upande wake, mkuu wa idara ya elimu Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC, Sister Joyce Mboya ameeleza kuwa mkutano huo utatoa dira katika kumjenga mwanafunzi akiwa katika ngazi ya awali hadi ngazi za juu za elimu.
Taaluma wanayoitoa iendane na mabadiliko yaliyopo, lakini pia wajifunze mabadiliko hayo na kuhakikisha kwamba wanayachukua mabadiliko hayo wakiwa kwa kufikiri zaidi kuliko kuingia tu kwenye hayo mabadiliko bila kufikiri, kuchambua ni yapi ambayo yatawasaidia watoto wetu kupata elimu bora.
Mkutano huo umewakutanisha washiriki zaidi ya 200 kutoka kanda tano za Tanzania, walengwa wakiwa ni walimu wakuu wa shule za msingi, makatibu elimu shule za kanisa, ambapo mkutano huo ulitanguliwa na mkutano wa wakuu wa vyuo vya kanisa na leo ukiwakutanisha walimu wa shule za awali na msingi, huku wakitarajia pia kuwakutanisha wakuu wa shule za sekondari zinazomilikiwa na kanisa kwa maana ya TEC na CCT. Kutoka mkoani Arusha, jina langu ni Tumaini Mafie, Upendo TV.
Tukitoka huko basi tuelekee kule nyanda za juu kusini mkoani Mbeya. Wananchi wa kata ya Nsalala, halmashauri ya wilaya ya Mbeya, wanatarajia kuondokana na adha ya kufuata maji umbali mrefu baada ya mbunge wa jimbo la Mbeya Vijijini Patali Shida Patali kukabidhi mtambo wa kuchimba kisima cha maji, hatua inayolenga kuboresha upatikanaji wa maji safi na salama. Taarifa yake Emmanuel Lulandala inafanua zaidi.
Akizungumza wakati wa kukabidhi mtambo huo, mbunge wa jimbo la Mbeya Vijijini Patali Shida Patali amesema serikali imeendelea kutekeleza miradi ya maji katika mamlaka ya mji mdogo wa Mbalizi, halmashauri ya wilaya ya Mbeya, ambapo amesema changamoto ya maji bado ipo katika baadhi ya maeneo ndani ya halmashauri hiyo.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, lengo lake kubwa ni kuhakikisha tunamtua ndoo mama kichwani. Hayo anayasema bayana mahala popote anapokwenda, nasi wasaidizi wake tuyafanye hayo kwa vitendo. Leo hii nipo mbele yenu kwa ajili ya kuja kukabidhi mtambo huu uchimbe maji mahala hapa.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya Mbeya Vijijini Hakimu Mwarupindi amesema mbunge huyo amekuwa mstari wa mbele katika kusimamia na kutatua changamoto zinazowakabili wananchi wa jimbo hilo hususan katika sekta ya maji.
Baada ya kuapishwa bungeni, ulianza ziara ya kuja kukagua miradi, kusikiliza wananchi na kero zao. Mheshimiwa mbunge, pia umetoa zawadi mbalimbali, Baadhi ya sehemu zingine ambazo madaraja yalikuwa mabovu, tumeona ishara kama chama ambazo umetembelea hayo madaraja na kuanza kutoa ngalau pia huduma aidha fedha kwa ajili ya kuendeleza kuungana na wananchi. Nikupongeze kwa hilo.
Naye mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Mbeya Vijijini Aida Haule amewataka wananchi kutoa ushirikiano kwa mbunge na viongozi wa serikali ili kuhakikisha miradi ya maendeleo inatekelezwa kwa ufanisi na kuleta tija kwa wananchi, huku wananchi wa kata ya Nsalala wakieleza kuwa kwa muda mrefu wamekuwa wakipata changamoto ya kufuata maji umbali mrefu, hivyo wanatarajia mtambo huo utasaidia kupunguza adha hiyo na kuboresha maisha yao ya kila siku.
Naomba wananchi wa jimbo hili, wa halmashauri hii na kata hii ya Nsalala tuendelee kumpa ushirikiano.
Kata yetu ya Nsalala tulikuwa na changamoto kubwa ya maji. Wamama tulikuwa tunahangaika kwenda kwenye visima lakini hatupati maji. Sasa hivi tulipopata mtambo wa maji kwetu, tumshukuru Rais wetu Samia pamoja na mbunge wetu wa Mbeya Vijijini. Tunasema asante kwa shukrani zetu zote, tunasema asante kwa mbunge ambaye ametuletea mtambo kwa ajili ya kuchimba maji.
Nikiripoti kutoka mkoani Mbeya, Emmanuel Lulandala.
Asante sana Emmanuel Lulandala kutoka kule mkoani Mbeya. Naibu Waziri Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira Dr. Festo Dugange ametoa rai kwa kila Mtanzania kupanda mti angalau mmoja kila mwaka anapoadhimisha kumbukizi ya siku ya kuzaliwa ili kuleta chachu katika hifadhi endelevu ya mazingira. Huyu hapa ni Gerard Leonard na undani wa taarifa hii.
Ametoa rai hiyo wakati akiongoza zoezi la upandaji wa miti kuadhimisha kumbukizi ya siku ya kuzaliwa ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan leo katika mji wa serikali Mtumba jijini Dodoma, kuongeza kuwa misitu ni uhai, hivyo kiongozi na viongozi wa ngazi mbalimbali na Watanzania wanapaswa kuwa na utamaduni wa kupanda miti na kuitunza.
Ungana na Mheshimiwa Rais katika kuendelea kutunza mazingira. Leo tuko kwenye bustani za miti katika mji wa serikali wa Mtumba wenye ukubwa wa ekari takribani 50 ambao mwaka 2017 yeye mwenyewe Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa makamu wa rais alizindua rasmi bustani hii ya mji wa serikali. Mpaka sasa tumepanda miti mingi na leo tunaendelea na kupanda miti takribani 693 ikiwa ni siku ya kumbukizi ya kuzaliwa kwa Mheshimiwa Rais. Mambo ya msingi, jambo la kwanza, ndugu zangu management ya ofisi ya makamu wa rais, TFS, viongozi wote wa serikali ngazi za mikoa, wilaya, vijiji, kata na Watanzania wananchi wenzetu wote, rai yetu ofisi ya makamu wa rais kwamba misitu ni uhai, mazingira yetu ni uhai, tutunze mazingira yatutunze.
Kaimu mkurugenzi wa mazingira Thomas Chale amesema pamoja na mambo mbalimbali, lengo la kufanya zoezi la upandaji wa miti katika eneo hilo ni kurejesha hali nzuri ya mazingira kwa ajili ya kupumzikia na kuendelea kutekeleza kampeni ya kukijanisha Dodoma.
Tukafanikiwa kuendelea kuona miti iliyopanda zaidi ya 982 ikiendelea kumea kama unavyoona. Sasa kwa sababu upandaji miti si kupanda tu na kuondoka, lakini upandaji na utunzaji, tumeendelea kulea eneo hili na tukaona tushiriki 27 ya kijani kwa kufanya usafi katika eneo hili na kurejesha miti ambayo leo Mheshimiwa mgeni rasmi utaongoza hadhira hii kwa kupanda miti takriban 683, kurejesha miti ambayo haikuwa imemea na kuongeza miti zaidi.
Naye kaimu naibu kamishina wa uhifadhi wa wakala wa huduma za misitu Tanzania Dr. Zainabu Bungwa amesema shughuli za kibinadamu huchangia uharibifu wa mazingira na hata kutishia jangwa, na inawezekana kuifanya nchi isiwe jangwa kwa kupanda miti kwa wingi.
Ni kwa nini kabla ya kupanda miti huwa lazima tutoe historia ya nini, kwa nini tunapanda miti? Nafikiri hata toka kwa kuumbwa kwa baba yetu Adam na mama yetu Hawa walipelekwa katika bustani. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, sisi kama TFS Ni wizara au ni taasisi ambayo tunasimamia sekta ambayo ni muhimu kwa ajili ya vizazi vya sasa na vya baadaye.
Haya, tukitoka huko Dodoma basi tuelekee tena kule Songwe. Wazazi na walezi wametakiwa kushirikiana na jamii katika kuboresha mazingira katika kipindi cha ukuaji wa watoto wao ili waweze kukua na kufika salama kipindi cha utu uzima na uzee mwema kwa manufaa mapana ya jamii. Mwanahabari wetu Nicolaus Ndabila na undani zaidi.
Hayo yamesemwa na mchungaji kiongozi wa kanisa la KKKT usharika wa Mlowo uliopo mkoani Songwe, Mchungaji Aswile Mwalwiba, wakati wa ibada ya uzinduzi wa shule ya watoto ya Kiingereza Kimondo Nursery inayomilikiwa na usharika huo, ambapo amewasihi wazazi na walezi kuwa elimu ya mtoto inaanza mara tu anapozaliwa.
Malezi ni ya muhimu sana kwa mtoto. Mtoto analelewa na wazazi, mtoto analelewa na jamii, mtoto analelewa anapoenda shule. Kwa chuo kinaanza toka siku ile mtoto anapozaliwa. Walimu wa mtoto anayezaliwa ni wazazi, walezi, mazingira na jamii inayomzunguka. Ndio maana unaweza ukafika maeneo fulani ukakuta watoto wa lile eneo wanafanana tabia zao. Ni nini? Ni yale mazingira yanayomzunguka, jamii inayomzunguka inaweza kumfundisha mtoto. Kwa hiyo mtoto anafundishwa katika aina nyingi sana au katika uwanja mpana sana. Anaweza kufundishwa na hayo yote, na vitu vyote hivyo vinavyomfundisha mtoto si kumfundisha katika mazuri tu, hata mabaya mtoto anaweza kafundishwa. Jamii na wazazi, wakati fulani tumefika tukilalamika juu ya vijana wetu kwamba wameharibika, na ukiwauliza wazazi wanasema makundi yameharibu mtoto wangu, makundi yamemharibu mtoto wangu. Sasa mimi nikafikiria nikasema, hivi wakisema makundi yameharibu mtoto wangu, unajueje huenda mtoto wako ndio mwenyekiti wa hilo kundi?
Mwalimu Esther Ndile anasema malezi ya watoto yanahitaji kuwaonesha upendo, huku mchungaji mwenza katika usharika huo, Mchungaji Loda Mwakitalima, akieleza kuwa watoto wanahitaji mazingira ya utulivu katika ukuaji wao.
Cha kwanza kabisa, shule yenyewe ni shule ya KKKT. Kwa hiyo tunamtanguliza Mungu kwanza katika jambo hili, kwa sababu tunaamini katika malezi pekee yetu kutumia akili zetu sisi wenyewe hatuwezi. Kwa hiyo la kwanza tunamtanguliza Mungu, anatusaidia katika mambo yetu yote ambayo tunayapanga, lakini kikubwa zaidi sana ni upendo. Tunategemea kuonyesha watoto wetu upendo wa hali ya juu sana, kwa sababu tukitanguliza upendo watoto wanaweza kuelewa vizuri darasani.
Katika wakati huu watoto wadogo hawa kuanzia miaka 3, 4, 5, kijijini, kwa huku kijijini, nasemea kwa huku kijijini, ni ngumu sana mtoto kuwa na utulivu. Anaweza kujifunza mambo mengi mabaya katika umri huo, lakini akiwa shuleni anampunguzia mawazo mabaya ya kujifunza.
Baadhi ya wakazi katika kijiji cha Ndolezi, mahali ambapo ipo shule hiyo, wanasema kufunguliwa kwa shule hiyo kumefanyika msaada kwao, kwani kutawapunguzia watoto wao kusafiri umbali mrefu kuifuata huduma ya elimu katika miji jirani, ambapo pia wameliomba kanisa kuendelea kuigusa jamii katika kutoa huduma mbalimbali za kijamii.
Imetuona sisi kwa jicho la huruma, kwa kutuonea kama watoto kama wanandolezi, sisi tuna furaha kubwa sana, maanake watoto watapata uji hapo hapo sana, kwamba ni bure, ada ni shilingi 10,000 ambao ni sawa na bure tu. Kwa hiyo nawashauri wazazi wenzangu mlio na watoto na ulio na wajukuu, naomba kwa kushirikiana kuwaleta watoto kuja kusoma.
Mwanzo tulikuwa tuna mawazo sana, kwa sababu elimu inayopatikana Kiingereza kutoka hapa kwetu mpaka ilipo ni umbali mrefu, msafirishe mtoto kufika kule kwenda kurudi 5,000. Naona kwetu ni faida kubwa ya Ndolezi. Mimi kama mzazi miongoni mwa Wanandolezi na furaha kubwa sana. Kwanza nawashukuru sana na nitakuwa kipaumbele kuwaleta wanangu hapa.
Kwa kweli ninajisikia vizuri kuwapa hongera kanisa la KKKT, maana walikuwa na maono na sasa haya maono yametimia, na ninaomba wazidi kuendelea.
Nikiripoti kutoka hapa kijiji cha Ndolezi wilayani Mbozi mkoani Songwe, mimi ni Nicholas Ndabila, Upendo TV.
Asante sana mwanahabari wetu Nicholas Ndabila kutoka huko Songwe. Na wakati basi tuelekee kule mkoani Kigoma.
Mkuu wa mkoa wa Kigoma Balozi Simon Sirro amewaagiza wakuu wote wa wilaya za mkoa wa Kigoma kuhakikisha wanakomesha ujambazi na uporaji katika maeneo yao ya kazi na kuhakikisha wananchi wanakuwa salama katika kufanya kazi za uzalishaji mali pamoja na kuwa salama dhidi ya matukio ya uhalifu. Kutoka mkoani Kigoma, mwanahabari wetu Kadislaus Ezekiel na taarifa kamili.
Mkuu wa mkoa wa Kigoma Balozi Sirro ametoa maagizo hayo katika kikao cha watendaji wa serikali kilicholenga kujadili masuala ya usalama na utekelezaji wa afua za afya, ambapo amesisitiza maeneo yote kutokuwepo na matukio ya uhalifu.
Ndugu zangu, tusije tukalaumiana. Hakuna kitu kinanikera mimi kama ujambazi, na nilipokuwa mkuu wa jeshi la polisi nafikiri mlikuwa mnasikia kwamba inakuwaje mtu anachukua silaha ya moto anakuja ananyang'anya Mtanzania mali yake. Vyombo vya ulinzi vipo, Watanzania wapo, watendaji wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wapo na wanaangalia. Sifurahi sana unaponiambia Mtanzania wa kawaida, mvuvi wa kawaida amenyang'anywa nyavu zake na wewe una askari wa kutosha. Kwa sababu mara nyingi tukio limetokea, nauliza, naambiwa niko ofisini, hujaenda kwenye tukio. Mtu amenyang'anywa boti yake, maskini amenyang'anywa boti yake. Wewe DC, mkurugenzi, umekaa ofisini unasubiri nini?
Katika hatua nyingine, Balozi Sirro amesema kupitia vikao vya ujirani mwema kati ya Tanzania, Burundi na DRC wamekubaliana kufanya operesheni za pamoja ili kuweka usalama.
Wahalifu wanafanya uhalifu hapa, wanapeleka mitumbu yetu, mali zetu, samaki wapo wanapeleka DRC au wanapeleka maeneo mengine. Ni lazima tu share information, lakini tu share operation za pamoja. Tunajua majirani zetu, sitaki kuwataja sana, watu wao wanajua nchi yetu ni kama Dubai. Kwa hiyo tusipokuwa makini namna ya kuweka mambo yetu sawa, tutakuta mkoa wetu umejaa wahamiaji ambao mwisho wa siku tutashindwa kuwadhibiti na mwisho wa siku nchi yetu itakuwa haitawaliki.
Hata hivyo, katika kukomesha wimbi la uwepo wa wahamiaji haramu mkoani Kigoma ambao pia wamekuwa wakituhumiwa kufanya uhalifu, inaelezwa kuwa kufungwa kwa kambi za wakimbizi zilizopo mkoani Kigoma huenda ikasaidia kudhibiti uhalifu na wahalifu.
Kuna mrundikano wa Warundi wengi sana kwenye vijiji vyetu, kwenye mashamba yetu, kwenye makazi yetu ambako sisi ndiko tunakusimamia. Sasa hii inahatarisha usalama wetu kwa kiasi kikubwa sana sana. Kwa hiyo tumeileta hapa kwa makusudi na kwa dhamira hiyo, kila mmoja ajue kazi ambayo anayo kwa nafasi yake. Kwa hiyo kinachoendelea sasa hivi ni mchakato wa urejeshaji wa wakimbizi, na miongoni mwao wako wengine wako mitaani. Kwa hiyo pia kumekuwa na commotion kubwa ya hawa wenyewe, kwa sababu wanataka kurejea makwao. Wengi wao wanatoka kwenye makambi wanaingia kwenye makazi. Sasa sisi ndio sehemu ya utekelezaji wa hii. Kwa hiyo ni muhimu sana sana kwenye utekelezaji wa hili sisi tukawa sehemu ya kujua changamoto iko wapi na kuendelea kuarifiana ili tuweze kuchukua hatua stahiki kuhakikisha wale wote ambao wanapaswa kurejea wasiwe wamehama kwenye makambi wakawa wamehamia kwenye makazi.
Warundi wanatakiwa warejee kwao ikifika tarehe 31 mwezi wa 3 2026, lile kambi ambayo lipo Kibondo lile la Nduta liwe limeshafungwa. Lakini kwa Kasulu ikifika mwezi wa 6 nao linatakiwa limeshafungwa kwa upande wa Burundi. Tutabakiza wenzetu wale wa DRC ambao bado kwao kuna changamoto, lakini pamoja na hivyo ipo michakato ambayo inaendelea ya wao pia kurejeshwa kwao.
Tukitoka huko Kigoma basi turejee hapa jijini Dar es Salaam. Naibu Waziri wa Viwanda na Biashara Dennis Londo amesema Baraza la Ushindani FCT lina nafasi ya kipekee katika kuhakikisha utekelezaji madhubuti wa sera ya ushindani nchini, hususan kupitia usikilizaji wa rufaa na mashauri yanayotokana na maamuzi ya Tume ya Ushindani pamoja na Mamlaka ya Udhibiti wa Masoko. Amesema hayo wakati wa ziara yake katika baraza hilo jijini Dar es Salaam na kusema utekelezaji huo unachangia kwa kiasi kikubwa katika kujenga mazingira bora biashara, kuvutia wawekezaji na kulinda maslahi ya walaji na washiriki wote wa soko, ambapo amesema kuwa uwepo wa taasisi imara kama Baraza la Ushindani ni nguzo muhimu katika kuimarisha uchumi wa taifa, hasa katika kudhibiti vitendo vya ukiritimba na ushindani usio wa haki.
Nguvu ya soko ni mitaji.
Na mwenye mtaji ndiye anaamua azalishe nini. Serikali kazi yake ni kuweka taratibu tu. Sasa swali hapa, nani ambaye anamlinda mlaji ambaye ndiye anawezekana kuwa ni victim kwenye huyu mnyororo wa uzalishaji? Hatuna misingi mikubwa ya kulinda mitaji ya watu wetu, lakini pia tuna wajibu, wakati hatuna muscles kubwa za kulinda mitaji kwa sababu ya sheria za kimataifa, kama nchi tuna wajibu wa kulinda Watanzania.
Msajili wa Baraza la Ushindani Mbegu Kaskasi amemshukuru naibu waziri wa ziara hiyo na kumhakikishia kuwa baraza limejipanga kikamilifu kushughulikia mashauri ya rufaa kwa ufanisi na kutoa maamuzi ya haki yanayozingatia sheria na kutolewa kwa wakati kwa lengo la kulinda maslahi ya wananchi, wafanyabiashara na uchumi wa nchi kwa ujumla. Kufuatia kuporomoka kwa maadili, wito umetolewa kwa wanawake kusimama katika zamu zao ikiwemo kusali na kuomba ili Mungu aingilie kati kwenye malezi na makuzi ya watoto wao. Rai hiyo imetolewa na mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Mashariki na Pwani DMP Jimbo la Kati, Teddy Kuti, wakati wa mahojiano na Upendo Media juu ya ibada maalum ya wanawake inatarajiwa kufanyika usharika wa Kipawa jijini Dar es Salaam.
Huu ni mwaka mpya, ni mwezi mpya na tunaumaliza mwezi. Tunatamani tuanze na Bwana. Tumeamua kuandaa tamasha hili la kumsifu Mungu na kumwabudu kwa sababu Mungu anaketi katika sifa. Nasi tunatamani sana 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 Mungu aingie katika familia zetu, katika kanisa, katika kazi, katika ndoa, katika malezi ya watoto, aweze kuketi pamoja na sisi. Ndio maana tukasema bora sisi wanawake wa jimbo la Kati tuanze na ibada ya kusifu na kuabudu.
Aidha, Teddy amesema ibada hiyo ni maalum ya kumsifu Mungu, hivyo kila mwanamke anapaswa kushiriki kwa wingi, kwani imebeba ajenda ya mwanamke na uzao wake kwa mwaka 2026.
Sio lazima umetoka jimbo la Kati, umetoka jimbo lolote, umetoka usharika wote, bora wewe ni mwanamke unayetamani Mungu aketi katika familia yako, Mungu aweze kuishi na wewe, basi karibu jumuika nasi tarehe 31 ya mwezi wa kwanza mwaka 2026, Jumamosi hii.
Nao baadhi ya wanawake wa jimbo la Kati akiwemo mwinjilisti wa ushirika wa Highland Naomi Mwakikote amesema siku hiyo ni mtoko maalum ambao mgeni rasmi ni Yesu Kristo, hivyo sio kwa kukosa, kwani atakwenda kuganga na kuponya mioyo na kubariki malengo.
Neema kwa mwaka huu tumeanza kwa kishindo, tutakuwa pale Kipawa kwa ajili ya kumshukuru Mungu, kumsifu Mungu, kumwabudu Mungu wetu. Hivyo basi ninakukaribisha we mwanamke ambaye upo na uweze kufika na wewe uweze kushiriki katika kumshukuru Mungu. Mungu ametutendea mambo mengi sana.
Tuje kwa kishindo, kwa sababu hatuna cha kumrudishia Mungu, hatuna kitu cha kutoa mbele za Mungu kutulinda mwaka wa 2025 na kutupa neema hii ya kuingia mwaka huu wa 2026. Tuje tumshukuru Mungu katika ibada hiyo ya shukrani ambayo ndani yake kuna kusifu na kuabudu. Karibuni sana sana, na Mungu awabariki, atawatendea kila ambacho Mungu amekusudia katika mwaka huu wa 2026.
Ibada hiyo maalum inatarajiwa kufanyika Jumamosi wiki hii tarehe 31 Januari majira ya asubuhi katika ushirika wa Kipawa jijini Dar es Salaam. Haya wanawake, basi tuna jambo letu, hivyo tulio karibu basi tukaweze kushiriki pamoja ibada hiyo pale ushirika wa Kipawa Jumamosi hii. Na mtazamaji, basi tupate mapumziko mafupi, kisha nitakaporejea hapa nitakuletea habari za kimataifa. Tafadhali usiondoke.